Bomoa bomoa kwa wakazi wa Dar es Salaam waliojenga katika eneo la hifadhi ya reli ya kati limeendelea hii leo likiwagusa wakazi wa Mabibo walioshindwa kuvunja nyumba zao wenyewe licha ya nyumba hizo kuwekewa alama za X kwa zaidi ya miezi miwili iliyopita. Hamisi Suleiman.
Huku ulinzi ukiwa umeimarishwa katika eneo hilo la Mabibo, tingatinga limeendelea kuvunja nyumba zilizopo ndani ya mita 15, ikiwa ni maandalizi ya kupisha ujenzi wa reli ya kisasa ya umeme inayotarajiwa kujengwa mwanzoni mwa Aprili mwaka huu. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabibo wamesema zoezi hilo ni zuri, lakini wakahitaji lifanyike kwa busara, hasa wananchi ambao wamekuwa wakivunja wenyewe nyumba zao ili kuokoa mali zao.
Sipingani na zoezi, lakini naongelea kuhusu hekima. Kwa mfano, mtu amepimiwa mita 1 na ameanza kubomoa mwenyewe, lakini busara ilikuwa itumiki. Mtu ambaye abomoa mwenyewe atakiwa wamwache aendelee mwenyewe kubomoa, lakini wakimkuta bomoa mwenyewe walikuwa wanaingiza greda, wanaingiza bomoa.
Sasa ukizingatia katika hizi mita 15 ambayo serikali ilipanga kwamba ndiyo inabomoa, lakini sasa hawa wanaotekeleza zoezi hili wamekuwa wakipitiliza zaidi ya mita 15 kiasi kwamba wanafanya uharibifu katika nyumba za watu, hususan kama vitu vilivyomo ndani kufanya uharibifu.
Kwa mipango miji na vivyo angalie hata Biblia kidogo sheria ilibadilisha. Hii mita 15 angalau at least wafanye hata mita 12 sasa hivi, kwa sababu viwanja vyenyewe adimu. Ndio maana sana sana watu wanasogea mabondeni huko. Kwa hivi vitu muangalie, miti naye ina makosa gani? Miti tumepanda toka kipindi hicho na makosa gani?
Aidha, bomoa bomoa hiyo jana jioni imeyakumba majengo makubwa pamoja na kuta zilizojengwa ndani ya mita 15 katika eneo la Ubungo Maziwa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.